Mika 5:2 kwa mafundisho ya Wakristo.
Tuendelee.
Bali e Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa maelfu ya Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli. Huyu aliyetabiriwa hakutajwa jina. Hii ni katika Agano la Kale. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli. Kwa hivyo huyu msomaji, naomba huyu mtawala atakuwa mmoja katika Israeli. Je, huyu mtawala atakayekuwa mtawala katika Israeli, je, ni nani? Mathayo 2:6.
Mwalimu unadakia jirani, eh? Mathayo 2:6, eh?
Asio hivyo, hiyo sauti pia ina affect pande hii.
Kidogo naongea pole pole. Ngapi ngapi? 2
2:6 Mathayo.
2:6 inasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Ehe. Maliza. Ehe. Sasa andiko hili linasemekana limetimia katika Agano Jipya ya kwamba nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kutoka kwako wewe atatoka mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli. Kwa hiyo tunapata kwamba mtawala huyo ambaye kwamba alitabiriwa katika Agano la Kale na Agano Jipya, ishara imeonyesha kwamba atakuwa ni mtawala tu katika Israeli. Hawezi kuwa mtawala katika Kenya wala katika Tanzania wala katika Uganda, atakuwa mtawala katika Israeli. Huyu ambaye kwamba atakuwa mtawala katika Israeli ni nani? Hatujamjua ni Muhammad, ni Ibrahimu ama ni nani huyu? Katika 13:23 Matendo ya Mitume tutapata habari zake. Huyu ni nani ambaye kwamba atakuja kutawala Israeli?
Inasema, nitaandika ilivyoandikwa tu, haina audhu wala bismi, inasoma vile ilivyoandikwa. Katika uzao wako, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Ndiyo, katika uzao wake mtu huyo, yani bimaana Daudi, Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Kama yani Yesu kama alivyoahidi. Kumbe Mungu aliahidi tangu mwanzo ya kwamba katika Israeli ataleta mtawala. Tumesoma andiko mbili katika Agano la Kale na Agano Jipya, ikatoa ishara ya kwamba huyu mtawala atakayekuja atakuwa ni mtawala katika Israeli, lakini mtawala mwenyewe jina limetajwa katika kitabu cha Matendo, naye katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yani Yesu kama alivyoahidi. Na Wakristo mara nyingi huimba wakisema ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Kwa hivyo haiwezi kuvunjika, kwa maana Mungu tayari kashamwahidi ya kwamba ataleta mtawala ambaye kwamba mtawala huyu atachunga watu wa Mungu Israeli. Sasa je, alipokuja mtawala huyu alitamka haya maneno ya kwamba yeye ama Mwenyezi Mungu anasema huyu mtawala atakapokuja atakuwa mtawala katika Israeli peke yake au la? Qur'ani 3:49 Mwenyezi Mungu anasemaje?
Atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mwenyezi Mungu anasema atamfanya huyu mtume kwa wana wa Israeli. Ehe.
Nimekukujieni na hoja zilizo wazi.
Tulia. Ya kwamba huyu mtawala ambaye kwamba ni Yesu katika Agano Jipya tumeweza kuona na jina likatajwa kabisa atakuwa mtawala katika Israeli. Mwenyezi Mungu anasema atamfanya mtume kwa Waisraeli, atakuwa mtume kwa Waisraeli peke yake. Kwa hivyo ukisikia Mkenya anadai ya kwamba huyu Yesu ni wake, hata akaimba akasema Yesu ni wangu wa uzima bado, kwa maana huyu mtawala ni kwa Israeli peke yake. Sasa alipokuja yeye Yesu mwenyewe alitamka haya maneno, ama haya maneno hakusema Bwana Yesu, akasema katika 15:21 hadi 22 Mathayo. Alafu tuangalie mtume wa ulimwengu mzima katumwa ni nani. Kwa hivyo tumepata huyu Yesu ya kwamba ni mtume tu kwa Waisraeli peke yake. Ehe.
24:21.
Ndiyo.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Anza 21 ndio watu waelewe zaidi.
Mathayo 15:21 inasema hivi, kidogo upepo, tasoma ilivyoandikwa.
Endelea. Ehe.
Inasema hivi: Yesu akaondoka huko akaenda kando ya pande za Tiro na Sidoni.
Teremka. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akapaza sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ilikuwa siku moja katika maisha ya Yesu aliweza kutembea katika miji ya kando kando. Kwa mfano hapa Kenya tuna boda zetu.
Yani kuna mwisho wa Kenya, yani bora utapata kuna Namanga Tanzania, ama pengine Malaba Uganda, ama Malaba boda. Sasa Yesu akawa ni mfano yuko Kenya Israeli, akawa amekwenda katika mpaka wa pengine wa boda ya Kenya na Uganda kule, mpaka wa Israeli na mji mwingine. Lakini habari zikaenea kwamba yani Yesu amekuja. Kuna mwanamke aliyekuwa si Mwisraeli, alikuwa ni Mkananayo kama vile nyinyi wa Kenya, akapiga mbio akakuja moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka alipokuwa Yesu. Alikuwa na matatizo, alikuwa na shida, akamlilia akamwambia, unirehemu mwana wa Daudi. Alikuwa anataka nini kwa mwana wa Daudi? Teremka.
Binti yangu amepagawa na pepo sana,
Binti yake amepandisha majini, binti yake ana mapepo, binti yake ana mapepo. Yule mama analia, anaona msaada atapata kwa Mwokozi, msaada atapata kwa Yesu. Hebu tuangalie Yesu alikubali jambo hilo ama alikataa? Teremka.
wala yeye hakumjibu neno.
Ndiyo.
Nao wanafunzi wake wakakwenda wakimwambia wakisema, mwacha aende zake,
Ehe. Ndiyo. Jamani, wanafunzi wakaona huruma, yaani wakasema, jamani, mwache huyo aende zake, mtimizie anayohitaji aweze kwenda zake. Teremka.
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Anapiga kelele, kelele zimezidi. Ehe.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, teremka.
sikutumwa ila kwa kondoo waliyepotea ya Israeli.
Ndiyo. Wa nyumba ya Yesu akasema, sikutumwa mimi ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Haya ni maneno ya Yesu, si maneno yangu wala si maneno ya nani. Yesu anasema sikutumwa mimi isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa we Mkenya jihesabu uko wapi? We Mganda jihesabu uko wapi? Huyu mama alikuwa na matatizo, analia, lakini huyu mama akakubali kujidhalilisha, akakubali kujidhalilisha mbele za Yesu. Naposema kujidhalilisha, huenda wengine wasifahamu. Mama akanyenyekea zaidi, anasemaje? Hebu teremka.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Bwana unisaidie.
Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kumtupia mbwa.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Bwana Yesu akasema, jamani, sio vema, sio vizuri kukitoa chakula cha watoto ambao kwamba ni Waisraeli na kutupia mbwa. Yesu anamaanisha mbwa ni kina nani? Mbwa ni mataifa. Kondoo, yani wale watoto ni Israeli. Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu sana Yesu kutoa chakula cha watoto na kutupia mbwa. Lakini yule mama akalia sana, akalia, akasema nini? Yule mama akakubali hata kuwa mbwa. Akasemaje?
Inaendelea mwalimu.
Ehe.
Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukaye mezani kwa bwana zao.
Ehe. Ndiyo. Yesu ule mama akasema, jamani, hata mbwa hula yale mabaki. Kwa mfano uko hotelini ama uko nyumbani ukakula chakula ikabakia juu ya meza, ukaambia jamani, mfanyikazi kusanya tupia mbwa. Kwa hivyo ukiona mtu anashika injili na yuko kwenye mataifa, yeye ni mbwa, anakula makombo yale yaliyobaki. Maandiko yamesema.
Ndipo Yesu akamjibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Ehe. Ndiyo. Ehe. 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 Yes.
Hata sio kumwombea, anamwambia wewe nenda tu, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Yes. Unaona? Yesu, yule mama alilia sana, akalia sana, akalia sana, lakini Yesu mwisho akamwambia imani yako wewe imekuponya. Yaani wewe kutokana na hiyo imani yako, lakini kwamba chakula hichi ambacho kwamba ni neno la Mungu ni kwa Waisraeli peke yao. Ndio kwa maana hata ukifanya research yako hakuna siku utaona Kenya ama Uganda ama Tanzania amekuja mtu kutoka Israeli anasema believe in Jesus ama amini Yesu. Hakuna. Watu wanatoka China, wengine wanatoka Marekani, wanakuja kudai ya kwamba Yesu ni nabii wetu, lakini hakuna Muisraeli ambaye kwa nini Muisraeli asitangaze injili katika nchi za nje au katika maeneo? Kibaki dakika 10 unafaa kunijulisha. Imepigwa kengele. Hebu tunaangalia sasa, hebu tuangalie kabla ya Yesu, Yesu aliashiria nini ama Yesu alisemaje?
Dakika 8 zako.
Qur'an 61 aya 6.
Inasema baada ya astaidhu billahi minash shaitani rajim, na wakumbusha aliposema Nabii Isa kuambia wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Nakumbusha aliposema Nabii Isa, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Teremka.
Inaendelea kusema mwalimu, nisadikishaye aliyokuwa nanyi katika Torati na kumbashiria mtume atakayenijia nyuma yangu, jina lake ni Ahmad au Muhammad.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ambaye tulia. Nani? Na Yesu anasema jamani, nimekuja kutoa utume, yani nimekuja kutabiri habari za mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake ataitwa Muhammad au Ahmad. Huyu nani anasema haya maneno? Yesu mwenyewe anasema ya kwamba yeye amekuja kutoa utume wa nabii ambaye kwamba anaitwa Muhammad. Je, wewe Muhammad Ulikuja kwa Waarabu ama ulikuja kwa watu wote?
Utabiri
Kwa maana utakuja hapa utasema oh, alikuja kwa mama wa Maka. Unajua Kiswahili kinawapiga chenga ndugu zetu. Kwanza Onyango ametoka sehemu za Kisumu, Kiswahili balaa. Lakini kwa kuwa tutaelimisha, Muhammad alikuja kwa watu gani? Qur'ani sura 21 aya 107. Teremka.
Inasema baada ya staidu billahi minashaitani rajim, sikukutuma sikukutimiliza uwe rahma kwa walimwengu wote.
Ananiangalia anacheka, andika hii ni mpya. Anaambiwa Mtume Muhammad, sikutumwa. Muhammad anasema mimi sikutumwa Muhammad ila niwe rahma kwa walimwengu wote. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Anasema Muhammad yeye ametumwa kwa watu wote. Kweli Muhammad ukatumwa kwa watu wote ama umetumwa kwa watabaka mbalimbali ama kwa watu fulani tu? Qur'ani 7 aya 158. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Inasema sema baada ya billahi minashaitani rajim, sema ewe Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi yote
Kumbe Muhammad anasema yeye ni mtume kwa watu.
wote.
We kama ni mtu unajijua ni mtu, unaosha mkono juu. Lakini kama we ni mbuzi, mende, kuku, weka mkono chini.
Amna.
Kama we ni mtu inua mkono juu. Ala, kumbe tuna makuku na mende hapa pia. Muhammad anasema enyi watu, hakika mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote. Ndio leo Uislamu uko West Pokot, ndio leo Uislamu uko kila pahali. Unaona eh? Maandiko yameelezea Muhammad katumwa kwa watu wote. Mungu alikuwa na desturi, alimleta Yesu kwa Israeli, alimleta Musa kwa Israeli na akaleta manabii kwa nyumba ya Israeli. Lakini Mwenyezi Mungu sasa anasema hiyo formula hatatumia. Atatumia formula gani? Qur'ani 25 aya 51. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Inasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, na tungetaka tungemlete kila mtume kila mji, lakini tumemlete Nabii Muhammad kwa watu wote
Ndiyo. Kwa watu
wote.
Mwenyezi Mungu anasema kama angelitaka angelifanya kama vile mwanzo alivyofanya, akamleta Yesu kwa Israeli, akamleta Musa kwa Israeli, lakini Mungu akaona hii itakuwa ni kuchokesha manabii, kwa maana watu wanazidi kwa wengi. Akasema ameona ni vyema amlete Nabii Muhammad kwa watu wote. Ndio kwa maana unapata katika Uislamu hakuna ukabila. Waislamu watu wote ni kitu kimoja, watu wote, mzungu wa Muhindi. Lakini katika Ukristo Wakorino wa Kikuyu, hakuna Mjaluo ndani.
Umesahau bana
Kuna Legio Maria, Legio Maria ni Wajaluo. Ukipata Mkikuyu ndani, basi leo kuja niambie umedanganya.
na ADC Abaluya.